Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Naamini uko poa kabisa na ni wakati mzuri ambao of course tunakuwa nakusogezea news ambazo zimeweza kublow up sana katika kiwanda cha music kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hapo ndipo ambapo tunawapata macelebrity wakubwa sana ambao of course wamekuwa wakimake headline na kuwa ni gumzo kwa kiasi kubwa sana kwa idadi kubwa ya watu na kuzidi kuumiza pia vichwa kwa asilimia kubwa sana kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya vimekuwa vikiwa vinaenda viral na kupewa attention kubwa sana na fans wao ambao hawa wamekuwa wakiwa pay attention kutaka kujua every detail ya kila kitu ambacho wanakuwa wanakifanya. So big gumzo bwana ni kutokana na familia ya moja kati ya superstar au celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye of course amekuwa ni moja kati ya topic kubwa sana, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Na kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa akielevate kila siku hasa kwenye engo yake ya music na kuzidi kufanya pia mziki anaofanya uzidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. So watu wengi wamekuwa wakiendelea kumwangalia kila siku, so kila kitu anachokuwa anakifanya kinakuwa kinapewa ile attention ambayo ni ya tofauti sana sana sana. So kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka ambalo hili bwana limewahusisha watu wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia na mama yake mzazi ambaye huyo anakwenda kwa jina la Sandra, ambalo hili ndi jina lake naweza nikasema OG kabisa, lakini jina ambalo watu wengi wamekuwa wakimfahamu popular basi ni Mama Dangote, ambalo of course limekuwa likienda viral kila siku. So hawa bwana ni mtu na mama yake, na of course wamekuwa wakipendana sana, lakini pia Diamond Platnumz akimrespect sana mama yake kutokana na kwamba ni moja ya sababu ya yeye kufika hapa alipo right now, yani kufikia yale malengo ambayo ni makubwa zaidi, kwa sababu ameweza kumpigania since ambapo alikuwa mdogo kabisa kwenye engo ya music mpaka right now amekuwa ni moja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana katika industry na amezidi ku blow up kila siku. So hii imekuwa ni kitu ambayo inazidi kumuinspire sana na kuweza kuona kwamba mama yake amekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwake kwenye mziki na kumfanya pia apate hasira zaidi ya kuendelea kuzisaka doa au kuokota maokoto mengi sana kuhakikisha kwamba mama yake mzazi basi hapitii nyakati ngumu sana. Kumbuka kwamba way back mama yake mzazi alikuwa na mume wake, lakini mume wake aliweza kumkimbia akiamini kwamba bwana maisha ni magumu, lakini pia hawawezi kutoboa wala kufika popote, na mtoto wake katika career ya music hawezi kutoboa kabisa, so ataweza kuishia chini kabisa. Ndio maana right now Diamond Platnumz bwana ameweza kuonekana na kuweza kushutumiwa sana kwamba ni moja kati ya watu ambao hawamsaidii mzee wake, kwa sababu tu yeye mwenyewe anaamini kwamba hajawahi kupata chochote kutoka kwa mzee wake, iwe ni fedha, iwe ni support yoyote. Kama angekuwa amepata support, basi obvious naye angeweza kumsupport, lakini kwa sababu aliweza kuwakimbia katika shida, basi hata katika raha ambazo wako nazo right now haitajiki kuweza kumuona amesogea babake kwa namna moja nyingine. Kila mmoja aweze kupambana na hali yake. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeweza kuikumba familia ya Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine. So issue ambayo imeweza kutrend bwana ni kuhusiana na swala la kimahusiano la Diamond Platnumz na Zuchu. Kumbuka kwamba mama Diamond Platnumz bwana amekuwa akishow interest kubwa sana hasa kwa Tanashadona, na akiamini Tanashadona huenda angekuwa ni mke mzuri zaidi kwa Diamond Platnumz pindi ambapo Diamond Platnumz akichukua maamuzi ya kuweza kumuoa Tanashadona than kuweza kumuoa Zuchu, kwa sababu anaamini Zuchu bado hajaweza kutulia na vitu kama hizo, lakini kwa malezi ambayo Tanashadona amekuwa akimpatia mtoto wa Diamond Platnumz, hivi vyote vimekuwa ni proof kubwa sana kuweza kuonesha kwamba Tanashadona ni mke ambaye ni halali zaidi. Lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao kwenye social media amekuwa hawajibizani sana na amekuwa yuko na strengths zake na amesimama, ambayo hii imekuwa ikimpa advantage kubwa sana kufanya pia mama yake mzazi kuendelea kumkubali kwa kiasi kikubwa sana mama yake mzazi wa Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa akishow up respect kila siku, lakini pia hata akija hapa 255 amekuwa wa kwanza kabisa kwenda kumlaki basi ni mamake Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na hivyo pia tuliweza kuona kipindi cha nyuma aliweza kufika hapa TZ na kuweza kaa takriban kama miezi miwili, lakini pia na kumhamishia pia hata mtoto wake ambaye anaitwa Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha kuweza kusoma hapa 255 kwenye shule moja ambayo inaitwa Brooklyn. Lakini ushauri mkubwa uliweza kutoka kwa mamake na Diamond Platnumz akitengeneza mazingira kuhakikisha kwamba anawaweka karibu, angalau kuna kitu ambacho kinaweza kika happen katika swala la kimahusiano na wakaweza kurudiana na kusolve out migogoro, na mwisho wa siku akaweza kumlea mtoto wao kwa pamoja ambao aliweza kumpata. Lakini mwisho wa siku ikaonekana imekuwa ni swala gumu sana, kwa sababu Diamond Platnumz bado akaonekana yuko na misimamo yako ya kumkubali sana Zuchu than Tanashadona. So hichi ni kitu ambacho of course kimekuwa kikimuudhi sana mama yake na Diamond Platnumz, na hichi ndicho ambacho kimezua mgogoro mkubwa sana ambao hii leo bwana tutaenda kucheck in deep kabisa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii imekuwa ni major issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kubwa sana kila siku, kwa sababu ugomvi wa mamake Diamond Platnumz na Diamond Platnumz mwenyewe bwana umeonekana bado ni uko chini kwa chini, lakini umekuwa ni hauishi kutokana na kwamba mamake Diamond Platnumz yuko na mtu wake ambaye anahisi huyo atakuwa ni sahihi kwa Diamond Platnumz kutokana na kwamba anamkubali sana mtoto wake na hahitaji kuweza kumuona yupo katika mazingira ambayo ni mabovu zaidi. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz amekuwa kwenye mahusiano mengi sana na yote ameweza kuvunjika na kuto kufikia destiny ya kuweza kuoana na vitu kama hizo, kuweza kufunga ndoa. So kwa hili anahitaji kuweza kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz bwana anapata mwenza ambaye ni sahihi sana na especially anaweza kuoana na vitu kama hizo, kwa sababu hata age ya Diamond Platnumz imefika miaka kama 35 hivi, anaelekea kufika 40. So hichi ni kitu ambacho kinazidi kumfanya mamake Diamond Platnumz kuweza kuishi kutaka kuona ndoa kati ya mtoto wake na mwanamke ambaye anahisi ni sahihi. Ila kwa Zuchu huwa anapinga sana, kwa sababu anaamini kwamba Zuchu ameweza kwenda pale kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya kuweza kufuata mali na vitu kama hizo, kwa sababu kwa kipindi ambacho anaingia katika record label ambayo mkurugenzi mwenyewe ni Diamond Platnumz, alikuwa hana interest za kutaka kuwa na Diamond Platnumz, lakini baadaye kidogo akaanza kuonekana na wish sana kuweza kutega mitego kwa Diamond Platnumz ili aweze kumpata na mwisho wa siku bwana aanze kuishi yale maisha ya kibosi zaidi, kwa sababu anakuwa na date na bosi. Na hichi kitu bwana mamake Diamond Platnumz aliweza kukiona mapema zaidi, so akanatengeneza mazingira magumu ya kuhakikisha kwamba hili swala haliwezi kutimia kwa namna moja ama nyingine. Lakini Diamond Platnumz bwana imeonekana kwamba ameweza kuzama kwenye maji yenye kina kirefu, hasa kwa Zuchu ambaye ni mtoto wa Kizanzibari. So mapenzi ya Zanzibar ya karafuu yeye mwenyewe anayaita, basi yamekuwa kimlevya kwa kiasi kikubwa sana. So mamake Diamond Platnumz anazidi kuonesha kwamba bado hapendezwi na hichi kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Zuchu kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.